CAF yaungana na mimi. CAF walichokifanya ni kuthibitisha sasa rasmi kwamba hawa ndugu zetu wameingia kwenye kundi la wahuni kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Ndio ukweli, useme ndio ukweli ndugu yangu. Miaka tulikuwa tunawaambia hawa watu wanachoma viwanja vya watu moto, hii tena sio vizuri, hawa watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku CAF leo wamecement, yani wamepiga muhuri. Ukiambiwa utaje timu za wahuni Afrika, ukiacha kuwataja Makolo, wewe utakuwa hujaelewa vizuri kuhusu maana ya uhuni na hujui maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakemea ni vitendo vya kihuni, na waliokuwa wanatetea walikuwa ni wahuni wenzao. Sasa CAF imetenganisha maji na mafuta. Kwa hiyo maana yake sasa Jumapili kwenye ule uwanja takuwa ni ndege tu wanapita juu, kunguru tu.
Wangekuwa Kongo wangenyongwa. Wamesitisha mauzo ya tiketi, maana walishaanza kuuza tiketi.
Waendelee kuuza tu.
Sasa
Watakaa nje.
Hivi nyewe mnafikiri kwamba viongozi wao walikuwa hawajui kama wamefungiwa? Janja janja na tamaa tu. Ni tamaa tu. Makolo wakataka kuwapiga watu hela zao. Walikuwa wanajua kabisa hatutoboi. Mechi hii hatuna mashabiki. Kwa hiyo wakawahi. Ndio maana tiketi wakaanza kuuza hawajafika hapa. Walikuwa wanataka kuishi kidogo. Wafidie kwenye faini pale. Wenye vielele sasa wale. Sio tiketi mapema, washachangia faini.
Kumbe walikuwa wanajua.
Watunzi wapi bwana wewe, walikuwa wachangia faini hao.